Mwenyezi Mungu kwa kutujalia muda huu kukutana hapa katika siku hii adhimu ambayo tunasema tunaandika historia katika historia. Lakini la pili ni shukuru mamlaka ya Mji Mkongwe pia kwa kuona umuhimu wa kutekeleza yale maagizo ambayo tumekuwa tukipewa kwa vitendo. Kwa niwashukuru sana kwa kufanikisha siku hii ya leo ambayo ni uzinduzi rasmi wa siku ya Mji Mkongwe ambao kwa lugha yenyewe ya Kingwengwe tunaita Stone Town Day, ambayo imefanyika leo tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2021. Kwa ni historia tumeandika. Tarehe mosi, samahani, correction. Tarehe mosi mwezi wa 12 mwaka 2021, ambapo ni historia mpya tumeandika, ni mara ya mwanzo kuadhimishwa siku ya Mji Mkongwe. Ambapo maadhimisho haya yametokea wapi chanzo chake? Chanzo chake ni kikao ambacho tulikutana Mheshimiwa Rais na wadau wa Mji Mkongwe, na ikaletwa proposal kama lazima kila mwaka iwe tunaadhimisha siku ya Mji Mkongwe ili kuonyesha ile tunu na upekee wa mji huu. Kama tunavyojua, Mji Mkongwe ni mji ambao umetambuliwa na taasisi ya kimataifa ya UNESCO kuwa ni urithi wa dunia tangu miaka ya 2000. Kwa hiyo tangu kipindi hicho mpaka leo bado tunapeperusha bendera. Ni kitu cha kujivunia, lakini hatua kubwa kwa Zanzibar, kisiwa kidogo kama hichi, kuona mji kama huu na ikawa bado miaka yote hiyo tuko nao na tunaendelea kutambuliwa na UNESCO kama urithi wa dunia. Kwa kweli tunastahili pongezi mamlaka na wadau wote wa Mji Mkongwe ambao kwa pamoja tumekuwa tukifanya kazi. Lakini Mji Mkongwe huu kwa Zanzibar kama tunavyojua pia ni sehemu ambayo ni kivutio mama cha utalii wetu. Sisi kama Wizara ya Utalii tumeletewa Mji Mkongwe ndani ya Wizara ya Utalii. Hapo kabla ilikuweko kwenye wizara mbalimbali, lakini kutokana na tunasema umuhimu wake kama kivutio mama cha utalii kwa Zanzibar, ndio maana imeletwa Wizara ya Utalii. Kwa hiyo maadhimisho haya tunaamini mwaka huu ni mwanzo tumeanza, na mwanzo unapoanza inakuwa ni sehemu ya kujifunza, na mwanzo ni mgumu. Kwa hiyo tunaanza na naamini experience tutakayopata katika maadhimisho haya mara ya mwanzo ndio yataleta Stone Town Day yenye ubora zaidi miaka ya mbele ambapo tunakuja. Mategemeo yetu ni hayo, na tunatarajia kuwa itakuwa ni chachu na kivutio cha watalii kuja Zanzibar kila siku ya maadhimisho ya siku ya Stone Town Day hapa Zanzibar. Hii ni mara ya mwanzo tulisema tuiazimishe kama agizo ambalo tulipewa kipindi kile cha mwezi wa Februari wakati wa mkutano ule, kuwa lazima tufanye matayarisho ya kuadhimisha siku hii. Na kwa nini tumeifanya tarehe 2 Disemba? Tumeifanya tarehe 2 Disemba ya kila mwaka, itakuwa ndio maazimio tarehe mosi Disemba kila mwaka na tarehe 2, kwa sababu ndio tarehe ambayo UNESCO waliitambua mji huu wa Stone Town kama urithi wa dunia. Kwa vile ni siku ambayo tunaazimisha urithi wa dunia wa mji wetu, tumesema ile siku ambayo tunasema ni uzawa. Kwa hiyo happy birthday to Stone Town Day, happy birthday kwa kila mwaka, kwa sababu itakuwa tunaazimisha siku ambayo kilizaliwa kijiji chetu hichi cha urithi wa dunia hapa Zanzibar. Nimeambiwa katika maadhimisho haya kutakuwa na shughuli mbalimbali. Hapa shughuli kubwa ambayo iko ni kuja kuzindua rasmi. Tumekuja tu switch on engine ya Stone Town Day, lakini itaendelea na maactivity mbalimbali yakiwemo mawasilisho mbalimbali ambayo yataeleza historia ya Mji Mkongwe, majengo mbalimbali, maeneo mbalimbali, lakini na watu mbalimbali ambao wameishi na ni maarufu katika Mji Mkongwe. Maonyesho hayo yatafanyika kuanzia leo saa 1 usiku katika maeneo ya Ngome Kongwe. Kwa hiyo niwaombe, na kuingilio ni bure, hakuna kuingia kwa pesa. Wananchi wote ni fursa ya kwenda kujifunza historia, na tumepanga maonyesho haya pia pamoja na kuyataonyeshwa Mji Mkongwe, lakini yatarushwa moja kwa moja katika TV zetu za ZBC na Zanzibar Cable ili wananchi mbalimbali wapate kuona umuhimu wa ile historia yetu ambayo ipo. Lakini pia katika maonyesho haya, katika maadhimisho ya siku hii ya Stone Town Day, tumealika wajasiriamali mbalimbali ambao mabanda yapo, ambao tunaona shughuli mbalimbali za kazi za mikono ambazo zina asili na historia ya Zanzibar zinaonyeshwa kwa lengo lile lile ya kudumisha utamaduni na asili ya Zanzibari. Kwa hiyo sitaki nichukue muda mkubwa sana kwa hapa, niwaombe tu wananchi wote tujitokeze kwa wingi, na kesho asubuhi kuanzia saa 2 nimeambiwa kutakuwa na maandamano ambayo yataonyesha maonyesho mbalimbali ya mavazi, ya vyakula, Ya utamaduni na vitu mbalimbali ambavyo ni maarufu kwa Uzanzibari wetu, lakini pia ni maarufu shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika ndani ya Mji Mkongwe. Katika kitu ambacho naomba katika kila maadhimisho ya siku hii ya Mji Mkongwe, ni lazima tuthamini tunu ambayo tuko nayo. Mji Mkongwe huu ili lazima uendelee kuwa Mji Mkongwe, ni lazima tuutunze. Kila mmoja wetu hapa ana nafasi na athamini nafasi alionayo ya kuona kuwa tunatunza na tunathamini cha kwetu. Mji Mkongwe lazima tukiri kwa sasa una changamoto kubwa sana ya ubovu wa majengo mengi ambayo yapo, pamoja na jitihada ya serikali ambayo tunachukua ya kuona kuwa majengo haya tunatafutia wawekezaji kuendelea kuyajenga na kuyaboresha ili yawe madhubuti, ili mji huu mkongwe uendelee kubakia kuwa mkongwe, lakini ubakie kuendelea kwa vizazi vitakavyokuja, generation na generation, miaka na miaka, kama ambavyo sisi tumerisishwa na wazee wetu na tukaukuta Mji Mkongwe uko salama. Itakuwa ni wizi wa fadhila kama tutashindwa kuurithisha mji huu kwa kizazi chetu kitakachokuja ukiwa katika mikono salama, lakini pia ukiwa ni mji ambao salama, lakini mji ambao ni kivutio. Na serikali ya awamu ya 8 imeshaweka wazi juu ya azima yake ya kuufanya Mji Mkongwe kuwa ni kivutio bora cha utalii.